Shinikizo yanazidi kutolewa na chama cha ODM na baadhi ya wandani wa naibu wa rais William Ruto kwa Rais Kenyatta kudhibiti watumishi wa umma wanaotishia kusambaratisha handisheki kutokana na kujiingiza zaidi katika siasa za urithi wa mwaka ujao. Haya yanajiri siku moja tu baada ya Seneta James Orengo kudai kuwekwa watumishi wa umma serikalini wanaohujumu handisheki.
There are people in government, and they know who they are. Instead of being compliant to what Uhuru and Raila are doing, instead of making sure that the BBI process succeeds with millions and millions of votes so that it's overwhelming, they are now considering the question of succession in 2022.
Kauli hii ya Seneta James Orengo sasa inaonekana kuibua mjadala mkali, huku baadhi ya wanachama wa ODM na hata wale wandani wa karibu wa naibu rais William Ruto ambao wamezungumza kwenye majukwaa tofauti mapema leo wakimshauri kinara wa ODM Raila Odinga kukaa macho.
The handshake was done in silence. Even the parting, if it is there, should be done in silence and with a lot of humility.
Kwa hivyo ukisikia Orengo akisema maneno imeanza kuchafuka huko, maji inachafuka na wananchi huko ndani na Raila na Uhuru Kenyatta, lazima ujue kuna kitu ambayo inaendelea.
Orengo alidai kuwa baadhi ya watumishi wa umma wenye ushawishi mkubwa serikalini wamekuwa wakihujumu handisheki kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kwa kujiingiza katika siasa za urithi wa urais wa mwaka 2022.
Harambee House and all government institutions which are subject to civilian authority should keep away from the question of determining the political leadership that will arise in the year 2022. That is not their responsibility.
Sasa wandani wengine wa Raila Odinga wameanza kumshinikiza Rais Uhuru Kenyatta kuwadhibiti watumishi wa umma wanaojiingiza katika siasa hizo za mwaka 2022. Hii si mara ya kwanza kwa baadhi ya wanachama wa ODM kudai kwamba kinara wao anachezeshwa kayaya ya chini kwa chini kupitia mwavuli wa handisheki, lakini Raila Odinga amejitenga kabisa na mazungumzo ya aina hiyo. Duru zimeiambia NTV kuwa kinara wa ODM alikuwa amepanga kufanya mkutano wa hadhara katika uwanja wa Kamkunji hapa Nairobi mapema leo, lakini akafutilia mbali mkutano huo baada ya wale wanaodaiwa kuwa watu wenye ushawishi mkubwa katika ikulu kumrai asiende Kamkunji. Salim Swaleh, NTV, Nairobi.